Mchezaji yoyote wanamhitaji kwa sasa kwa gharama yoyote na kwa chochote kile wapo tayari kukitoa, hata roho, ili mchezaji asajiliwe Simba ama kusalia Simba Sports Club. Lakini vipi Simba Day, uwezekano wa kwenda kumwaga Mohamed Hussein Zimbwe Junior inawezekana the way mlivyoishi naye?
Nadhani sisi kinachotuathiri zaidi ni ukubwa wetu. Wanaamini wapinzani wetu kwamba tukimhusisha Simba hapa, hata mashabiki wetu wataamini huyo mchezaji ni mkubwa, kwa maana tayari watakuwa na reference. Si hata Simba walimtaka, si umeona sisi tumemwahi? Ni kutaka kuonesha watu kwamba viongozi wetu ni wazembe kwenye soko la usajili. Ndio maana umeona wanatumia nguvu kama hiyo, na of course inawasaidia kwa sababu watu wanaanza kupaniki, bwana, unaona sasa kila tunayemtaka tunamkosa. Kumbe maskini Mungu, sisi huyo mtu hata pengine kumjua hatumjui, mpango naye hatuko naye, lakini inatengenezwa namna hiyo. Viongozi wetu wanapakwa matope ya uzembe kwa maslahi ya watu wengine. Mchezaji yeyote ambaye sisi tunamtaka Simba atabaki kwa gharama yeyote ile, kwa namna yeyote ile, mchezaji huyo akitakiwa na Simba kubaki atabaki. Hata huyo mchezaji akidimandi tumpe roho, tutampa ili abaki ndani ya timu yetu ya Simba Sports Club. Na ukiona mchezaji anaondoka ndani ya Simba Sports Club, basi fahamu bila mashaka ya aina yeyote yale, huyo mchezaji hakuwa na nafasi ndani ya Simba Sports Club kwa misimu inayofuata. Tayari Shabalala tumesha achana naye, ameshatupa thank you. Kwa sasa si mchezaji wetu, na niseme tu kwamba tutamisi pakubwa, especially mimi nitamisi. Ni mchezaji ambaye ameitumikia Simba kwa heshima kubwa mno. Miaka 11 kudumu ndani ya Simba sio jambo jepesi hata kidogo. Miaka 11 kukaa kwenye ubora ule ule, anastahili heshima kubwa mno Mohamed Hussein Shabalala. Baada ya Shabalala kuondoka ndani ya Simba, kuna vitu viwili vitaibuka. Cha kwanza, wataibuka watu ambao wataonesha ni makosa makubwa mno tumeyafanya Simba Sports kuachana na Shabalala. Lengo lao ni kutaka kutugombanisha sisi Simba viongozi pamoja na mashabiki kwamba tumeacha mchezaji mzuri, lakini watatokea watu ambao watasifu mno kiwango cha Mohamed Hussein Shabalala. Lengo lao ni kutaka kuonesha ya kwamba sisi na Shabalala tumekosana hadi kutokea tukamwacha mchezaji aliyekuwa bora. Mimi niwaambie wana Simba, lazima tukubali ya kwamba kila mchezaji ataondoka ndani ya Simba Sports Club, ni swala la muda. Anaondokaje? Baada ya kufanya tathmini viongozi na kuangalia Simba ya kesho kutwa inatakiwa kuwaje, ndipo ambapo unafanya maamuzi. Sisi usajili tumeshafanya muda mrefu huko kwa kuorodhesha majina ya watu wote ambao tunawataka, na ndio maana makusudi kale tukaacha nafasi mbili za wachezaji ambao wataperform vizuri mno kwenye michuano ya CHAN. Hatuna shida sisi, as long as wewe kwetu umefanya kazi iliyotukuka, sisi heshima yako inabaki pale pale, lakini tu muhimu ni kuepuka kufitinishwa, sababu ninachofahamu walifanya hata hivyo kwa Mkude, walikatengeneza ka kikatuni, Mkude anachinja. Ile ilikuwa ni kufitinisha mtu ambaye sisi tumekaa naye kwa miaka 15, hata akifanya nini, sisi bado mapenzi yetu na Zimbwe yanabaki pale pale, mapenzi yetu na Mkude na heshima zetu kwao zinabaki pale pale.
Meneja habari na mawasiliano wa kikosi cha Simba Ahmed Ally akizungumzia issue nzima za usajili ndani ya kikosi hicho. Lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao wanahusishwa na Simba kwa sasa na mengineyo ambayo yanaendelea ni kwamba zimekamilika hizo deals. Kante, Jonathan Sowah, Feisal miongoni mwa ambao wanatajwa, lakini kuna nani Hadimo eh? Yeah, of course naye ni miongoni. Sasa hawa tunajadiliana hapa ndugu zangu, ukiwatizama kwa sifa walizonazo kwa haraka haraka, wanaingiaje kikosi cha Fadlu Davids, kile kikosi cha kwanza? Maana idadi ya wachezaji walioondoka pia ni kubwa na wanaotarajiwa kuondoka pia.
Yeah, nitazungumza zaidi kwenye engo ya mchezaji mmoja, nitamwachia Hamisa amalizie. Mtu Alassane Kante.
Kante, okay.
Yes, Simba, kwa nini namzungumza Alassane Kante? Kutokana na base ya timu ya Simba. Huu ndo msingi wa Simba Sports Club.
Mwalimu Fadlu Rahman Davids kwa namna ambavyo amekuwa akicheza, Fadlu anacheza possessive game. Japo kuna muda huwa ana implement hybrid football ambaye ni mchanganyiko wa pasi fupi na pasi ndefu, ila mara nyingi Fadlu Davids amekuwa ni moja kati ya walimu ambao huwa wanasubiri, huwa anakaa kwenye mawindo, mfano wa Simba anayewinda, kwamba anakusubiri utengeneze nafasi ili azitumie zile nafasi. Kwa ule muda anaosubiri utengeneze nafasi anafanya nini? Anakaa na ule mpira, anacheza possessive game. Na ndio maana si ajabu ukaangalia game ya Simba ukakuta wanaopiga pasi nyingi Yusuf Kagoma, Fabrice Luamba Ngoma, Mohamed Hussein, Shomari Kapombe, Chamu pamoja na Hamza na Che Malone Fondoh kama akiwepo, bila kumsahau goalkeeper wao Musa Pinpin Camara.
Ndio.
Hii ndio imekuwa eneo la Simba linalopiga sana pasi. Na ndio maana kumekuwa kuna kelele nyingi sana kwamba Simba anapiga sana back pass, Simba sio anapiga pasi nyingi eneo lake. Ule ndio ulikuwa muundo wa Fadlu kucheza, kwamba nakaa kwanza na mali, nikishaona nafasi ya kupiga huu mpira kwenye either Mpanzu amekimbilia kwenye nafasi ya wazi ambazo zinaitwa half space, ama kuna room naweza nikampa Mpanzu mpira akadribble mbele ya watu watatu, ndio Simba amekuwa akicharge kulifuata lango la wapinzani wake, lakini mara nyingi amekuwa akikaa na mpira. Sasa ukiwa na cheza na idea ya aina hii, unatakiwa katikati ya uwanja huo na watu ambao wana uwezo wa kucontrol mechi. Kucontrol mechi ni pale ambapo wewe ndio unayekuwa unaamua matukio mengi ya mechi husika, huku pia ukiamua playing style ya mpinzani wako. Kwamba kucontrol mechi, wewe unakaa na umiliki wa mpira, wewe ndio unakuwa top, halafu mpinzani wako anacheza kwenye biti yako. Yani kwa sababu ni ile kwamba mpinzani wako either atatumia counter attack, kwamba mali na wewe akuwin kwenye transition aje akushambulie kwenye counter attacks. Sasa Simba ilikuwa kwenye control ya mchezo ilikuwa inahitaji viungo aina mbili. Kwanza eneo la katikati unahitaji kiungo mmoja ambaye ni holding, ambaye ni destroyer pia. Na kwa holding alafu at the same time ni destroyer.
Ndio.
Holding ana nidhamu ya kukaa kwenye eneo, lakini destroyer ni yule ambaye ana uwezo wa kufika kwenye matukio. Kwamba mshambuliaji wa timu pinzani anakuja kiungo namba 6 anaenda anafanya block. Tena si tu challenge ya kichovu, bali ni challenge ambayo either anaenda kuchukua mpira kwenye mwili wake ama anaenda kudistort shambulizi either kwa kulidelay akiwa kwenye mwili wa mshambuliaji. Halafu at the same time utahitaji kiungo mwingine kwenye role ya namba 8 ambaye huyu anaweza tu akawa na sifa kuu ya kwanza, awe na uwezo wa kupiga pasi mchanganyiko, pasi fupi na pasi ndefu. Lakini ikitokea umepata bahati una kiungo namba 8 ambaye ndani yake una combination ya hao watu wawili, at the same time ni pasa, at the same time ni box to box midfielder, ina maana hapo umepata combination ya vitu viwili. Kwanza umepata combination ya box to box, alafu at the same time kama ni pasa, ina maana nikiongea pasa namaanisha mtu anayeweza kupasia, inamaanisha umepata kiungo ambaye unaweza kumtumia kwenye majukumu ya deep lying playmaker. Deep lying playmaker ni kiungo wakati anayechezesha timu kutoka eneo la chini. Huwezi kuchezesha timu kama huwezi kupiga pasi. Kwa kama una uwezo wa kupiga pasi, ina maana una uwezo wa kuchezesha timu kutoka kwenye ile phase ya nyuma kabisa. Hasa hizi sifa za namba 8 wa Simba, box to box pamoja na deep lying playmaker, ndio sifa alizonazo kiungo mpya wa Simba Alassane Kante, ambaye ana uwezo wa kuchezesha timu kutoka chini. Halafu kuna ule muda ambao sasa Simba inahitaji kushambulia kwa haraka, kwamba na mpira wapinzani aidha hawajakaa kwenye maeneo yao, ama una mpira alafu umeisoma move labda ya winga wako Elie Mpanzu, ama move labda namba 10 wako, ama move ya mshambuliaji wako ambaye huyu mshambuliaji yuko almost mita 30 ama mita 40 kutoka kwako, huo una uwezo wa kupiga hiyo pasi ndefu point ikafika kwenye eneo, Simba akashambulia kwenye hiyo quick, kwa kutumia hiyo quick play.
Yes.
Kwa hiyo Simba kwa Alassane Kante wamepata kiungo ambaye moja kwa moja anaenda kufit ile description ya mwalimu Fadlu Rahman Davids. Kwa namna ambavyo Simba amecheza, unapata kiungo ambaye katikati ya uwanja anakupa kila kitu.
Yes.
Hapa wanaenda kukamilisha package ya midfield. Kwa ina maana sasa Simba sasa hivi ukijumlisha na wale wachezaji ambao wataendelea kuwepo, ile package nzima ya midfield inakuwa imekamilika. Kwanza una midfield mmoja ambaye anakaba Yusuf Kagoma, halafu una midfield ambaye ana uwezo wa kuchezesha kutoka eneo la chini ambaye ni Alassane Kante, halafu juu unakuwa una package ya wale dribblers ama ball carriers, ambao dribbler na ball carrier ndo huyu mtu kama Elie Mpanzu.
Okay.
Halafu mwishoni sasa unakuwa una playmaker wa eneo la mwisho, ama mtu anaweza kuchezesha timu kwenye ile eneo la mwisho, ambaye with speculation Simba wanamhitaji Feisal Salum Abdallah kwenye hiyo role, ambayo Feisal hauwezi kumtumia as a sole playmaker kwamba yeye ndio awe playmaker pekee kwenye timu, lakini kwenye ile jukumu kwamba nafasi chache ama ana miguso michache kwenye mali, hasa kwenye ile eneo la mwisho, unaweza ukampa jukumu la aina hiyo. Huku sasa playmaker makini anaweza kabaki pia kwa mtu kama Elie Mpanzu.
Okay.
So I think kutumia kwa description ya Alassane Kante moja kwa moja na fit kuvaa viatu vya Fabrice Luamba Ngoma hasa kwenye hiyo position ya namba 8.
Amewataja baadhi ya wachezaji ambao wapo ndani ya Simba lakini kwa ingizo la Alassane Kante. Sowah, Feisal ambao tetesi zinazozungumzwa, Hadima of course miongoni mwa wachezaji ambao anatajwa kukamilisha dili lake ya kujiunga na kikosi cha Fadlu Davids.
Yes. Yes.
Na season Tunaona wakianza kikosi cha kwanza na tutegemee maybe playing style ya Simba inaweza kubadilika chini ya Fadlu Davids, ama wataendana kutokana na tulivyokuwa tunaiona Simba ya msimu ulioisha chini ya Fadlu Davids alipokuwa anataka icheze.
Tutegemee kuona wakiingia kwenye kikosi wakifanya vitu vyote hivyo, cha kwanza wasajiliwe, sababu hizi zinabaki kuwa tetesi long as hawajatangazwa.
Tetesi.
Lakini kama itatokea kwamba hizi tetesi zikabadilika na kuwa ni kweli, cha kwanza kabisa itadepend, kwa sababu ujue brain ni mchezaji kuingia moja kwa moja kwenye kikosi, kuna vitu ambavyo tena mchezaji mgeni, kuna vitu vingine huku pembeni, kuna factors vidogo vidogo ambavyo lazima viungane ndio huyo mchezaji aweze kwenda kucheza.
Una hofu na Sowah.
Lakini tukichukua performance ambazo wamekuwa nazo huko ambako wametoka, inawezekana ikawa ni ahueni kwa mwalimu Fadlu Davids kutokana na aina ya wachezaji ambao alikuwa anawahitaji. Inawezekana hapa kwenye eneo la kiungo Fadlu alihitaji mtu kweli, hata kama bado Fabrice Luamba Ngoma angekuwepo, lakini inawezekana bado mwalimu Fadlu hapa katikati kidogo angehitaji mtu kama backup, kwa sababu ni mchezaji ambaye alikuwa anamtumainia muda wote. Age ambayo amefikia Fabrice Luamba Ngoma, amefikia kwenye age ambayo, sababu unajua kuna huu mfano nitautumia kwa watu wa uchumi, kuna kitu kinaitwa the law of diminishing return. Yaani kwamba kuna muda ambao sasa hii tuitoe kwenye masuala ya production tulete tu kwenye uhalisia wa binadamu na au mchezaji anapoanza kucheza career yake, the way ambavyo inaanza anakuwa anapanda, yani ile graph yake inapanda. Akishafika sasa kwenye level fulani ambayo inakuwa ile maximum level, pale alipofikia anakuwa hakui tena. Yaani ndio ile graph sasa inakuwa imejikunja kuanza kuteremka chini sana, kuanza kudiminish. Kwa hiyo inawezekana level ambayo alikuwa amefikia Ngoma ni hapa mwisho wa graph hapa ambapo imejikunja kuanza kushuka chini, utegemei tena kuona kuna kitu kinaongezeka kwenye game yake, sababu kila kitu ambacho alipaswa kukifanya alishafanya huko ambako alishawahi kupita au katika nyakati za mwanzo ambazo alikuwa ndani ya Simba. Kwa hiyo inawezekana bado alihitaji kuongeza mtu hapo. Ukija kwa mtu kama Hadim Diao, kitu ambacho mimi huwa nakipenda kwa walimu kutokana na msingi wa swali ambalo umeniuliza kwamba tutegemee playing style ya Simba kubadilika, silitegemei kwa sababu nimeona makocha wengi sana duniani wakiamini kile ambacho wanakiamini, na alishawahi kusema Jurgen Klopp kwamba ili mwalimu ufanikiwe au pale ambapo watu wanahisi wewe unakosea, ndipo eneo ambapo au ndipo wakati ambapo wewe unapaswa kuamini zaidi kile ambacho wewe unakiamini.
Kubadilika.
Kwa sababu ukiwa ni mwalimu, kuna nyakati ambazo ukiwa unayumbishwa labda kutokana na labda na the way ambapo watu wengine wanahitaji timu icheze, lakini wewe ndo mwalimu, wewe ndo umekabidhiwa timu, wewe ndo unakaa na hao wachezaji, inakubidi sasa uishi au ifundishe timu kulingana na wewe kile ambacho unakiamini. Kwenye kubadilisha aina ya uchezaji na itadepend tu tena, hasa hasa hapa walimu wanabadilika pale ambapo wanakuwa ndo msimu wake wa kwanza kwenye timu, alafu amefika anakuta kundi kubwa la wachezaji hawafiti kwenye ambacho anakihitaji.
Okay.
Lakini Fadlu msimu wa kwanza tu inawezekana kuna baadhi ya wachezaji ambao moja kwa moja hawakufiti. Kwa mfano utamzungumza mtu kama Augustine Okejepha pamoja na Dibra Mavambo, lakini bado kwa kutumia wachezaji wawili tu, Ngoma pamoja na Kagoma, alilazimika kuishi kwenye kile ambacho anakiamini. Ndivyo walimu mara zote ambavyo wanafanya. Ukimzungumza mtu kama Khadim Diaw, kwa the way ambavyo nimemwona akicheza, kwa sababu game ya Al Hilal huwa haiwa involve sana ma fullback kwenye eneo la kushambulia kutokana na aina yao ya uchezaji, lakini mara nyingi brain wachezaji huwa wanafundishwa, kwa sababu hata kabla ya kuja, kuna siku ndio kuzungumza hapa namna ambavyo Mohamed Hussein pamoja na Kapombe, the way ambavyo wameimarika tofauti na kabla Fadlu hajaja, the way ambavyo wanaifanya ile attacking role. Kuna wakati unamkuta, kama unakumbuka ile chance alikosa Shomari kwenye game ya RS Berkane, eneo ambalo anapaswa kuwa Ateba au Mukwala ndio eneo ambalo alikuwa anashambulia pale Kapombe, ile haiji bahati mbaya, wachezaji wanakuwa trained. Kwa hiyo kwangu mimi kama kutokana na kwamba nimemwona akifanya majukumu yake mama kwanza ya ulinzi vizuri, ile eneo huku kwenye eneo la ushambuliaji kwa hizo sifa chache ambazo iko nazo, naamini Fadlu anaweza kumbadilisha, kwa sababu nimeona akibadilisha wachezaji wengi tu ndani ya Simba na wakaweza kufiti pale.
Okay.
Hapa kwa Jonathan Sowah nafikiri ni mtu ambaye pia Fadlu alimuhitaji kutokana na sababu unajua ukiwa wanacheza sana possessive football, tuchukulie tu mfano kama Manchester City, the way ambavyo wanacheza. Mara nyingi Man City wanapenda sana kupossess mpira, lakini bado utahitaji mtu ambaye mara nyingi makocha wengi ambao wanafundisha hii aina ya mpira ya kupossess muda mwingi, lazima huwa wanahitaji mtu ambaye muda mwingi anakuwa amekaa kwenye box, sababu nafasi zinatengenezwa. Si timu muda mwingi iko na mpira, ukishakuwa uko na mpira una upossess, nafasi zitatengenezwa tu. Lazima uwe na mtu ambaye muda mwingi unajua kabisa kwamba inapowekwa pale kwenye nafasi tayari ashafanya movement, sababu huyu ahami, na huyo ni Jonathan Sowah. Kwa hiyo uwepo wa Steve Mukwala kwa nyakati ambazo mwalimu anaweza kaamua yeye kwenye kiwanja cha mazoezi, okay, kwenye hii game nitaanza na washambuliaji wawili, lakini mmoja sababu ni Mukwala ambaye mara nyingi huwa ni ngumu kumkuta kwenye eneo moja, sababu ni aina ya mshambuliaji ambaye anajaribu kutafuta eneo ambalo itakuwa ni ngumu kwa mpinzani kuweza kumspot.
Yaani ana movement nyingi sana pale mbele. Okay.
Kwa hiyo anaweza akawa anatokea pembeni kama tu Mzize the way ambavyo anacheza.
Okay. Hivi ikatokea Feisal deal lake likakamilika kuingia ndani ya kikosi cha Simba.
Yes.
Jean Charles Ahoua ndio unamuona anacheza kama inside 10.
Yeah.
Mwalimu anapaswa kuanza na wote wawili double number 10 ama mmoja anabidi aathirike moja kwa moja atokee benchi?
Lengo la kutengeneza first 11 yoyote ile, cha kwanza kabisa ni kutengeneza balance ya timu. Unaangalia hawa wachezaji ambao umewazungumza sasa hivi watakapokuwa wameanza, sababu obviously I don't think kama unaweza kuanza na kwenye kikosi ambacho ukaamini kwamba ni uwe labda nivunje labda winga moja, Feisal ataanzia labda upande huu wa kushoto, afu Jean Charles au atacheza hapa katikati.
Atokee pembeni. Au watarotate wao vyovyote vile.
Au atarotate. Ita depend, lakini hizo game ambazo utataka kufanya hivyo ni zile game ambazo una uhakika kwamba moments nyingi mno utakuwa na mpira, mpira utakuwa nao, lakini unapocheza na mpinzani ambaye game understanding yake unajua hapa anazungumzia sana sana wapinzani labda wakubwa hapa ndani, labda Simba, na mimi Yanga, Azam labda na Singida labda na mechi za kimataifa, itakuwa ni ngumu kwa sababu just imagine una Feisal kwenye hilo eneo, una Jean Charles huwa kwenye hilo eneo, ina maana tayari kuna mchezaji hapo, jalia kwamba kuna winga mmoja wa kulia ameanza hapo, ni lazima kwamba kuna mchezaji mmoja hapa katikati utavunja namba yake. Hapo namzungumzia namba 8 mmoja, sababu tayari ili uweze kuanza na hawa wachezaji wawili in such a way hawa Jean Charles huwa anacheza zaidi karibu na box, kwa sababu si ndio eneo ambalo mara nyingi amekuwa akicheza. Hiyo timu obvious itakuwa inakosa balance. Angalia pale ambapo the moment tu timu inapokuwa inapoteza mpira, sababu obvious hata Feisal kwa mfano mwambie acheze kwenye majukumu ya namba 8, sio eneo ambalo anacheza. Kwa hiyo muda mwingi naye timu ambayo inakuwa ina mpira lazima atakuwa anafanya movements nyingi, sababu huwa atakuwa kwenye box. Lakini
Kama utakumbuka Simba kwa namna ambavyo wamekuwa wakicheza, wamekuwa wakicheza kwenye muundo huo. Kuua winga moja, alafu katikati ya uwanja wanacheza almost watu wanne. Mwangalie Jean Charles namna ambavyo anacheza, anaanza kama namba 10 lakini anaenda kuact kama shadow striker akipea na mshambuliaji juu, alafu winga mmoja anakuja kuongezeka kwenye ile eneo la ndani.
Of course. Alafu eneo anaingia ndani.
Alafu mwangalie Shomari Kapombe ndio ambaye amekuwa akitake over ile flank ya kulia. Ndio maana si ajabu kwenye matukio mengi sana ya Simba msimu uliopita ulikuwa ukimwangalia Shomari unakuta Shomari amesababisha penalty, Shomari amekosa goli yeye na goli. Anga mfano nakumbuka ile attempt ya finali.
Of course.
Zile haziji bahati mbaya kwa sababu uliopanda kulia wote alikwenda kaba Shomari. Ndio maana hata ukiangalia kwenye defensive role, muda ambao Shomari yuko juu, angalia Fabrice ana base wapi. Fabrice alikuwa na base kukaba upande wa kulia ambapo atavutika pia beki wa kulia, beki wa kati wa kulia wa Simba either ni Chamu, wanakuja kufidia lile gap pale katikati. Alafu Yusuf Kagoma ana drop katikati.
Hata.
So I think wanaweza kacheza wote. Feisal, Jean Charles, kama Feisal atajiunga Simba, wanaweza kacheza wote kwenye majukumu hayo, ambapo Jean Charles akaendelea vile vile kwenye role yake ile ya kucheza kama shadow strike, kwa sababu ndio ubora wake ulipo. Hana miguso mingi kwenye mpira, hahitaji vitu vingi sana, anahitaji tu atengenezewe nafasi, akigusa mpira wake miwili either ni assist ama kafunga.
Yes.
Alafu Feisal akacheza nyuma yake, ambao akacheza saka kwenye hilo jukumu la namba 10. Alafu yule upande wa kulia sasa ambao ni wing ya Simba, pale anaweza akacheza Shomari Kapombe.
Okay.